Na wakulima wa mifugo katika kaunti ya Samburu wamehimizwa kufuga aina bora ya ngamia ili kuimarisha nyama na maziwa ya ngamia. Waziri wa kilimo katika kaunti hiyo Vincent Learaman amesema kuwa zaidi ya ngamia 900 wamenunuliwa na serikali ya kaunti ya Samburu na kisha kukabidhiwa wakulima kwa gharama ya shilingi milioni 77 mwaka wa kifedha mwaka 2019 mwaka 2020. Waziri huyo alisema hayo katika eneo la Barsaloi Samburu kaskazini ambapo wafugaji kutoka wadi nne walikabidhiwa ngamia 280. Baadhi ya wakulima ambao wamepata ngamia bila malipo chini ya mpango huo wameelezea matumaini yao huku wakihimizana jinsi ya kumtunza mnyama huyo vizuri ili wapate manufaa mengi. Huku akihudhuria hafla hiyo, mbunge wa Samburu Kaskazini Alois Lentoimaga amepinga vikali pendekezo la mfumo wa ugavi wa rasilimali katika serikali za kaunti ambao utapeleka kaunti ya Samburu kupoteza shilingi milioni 450, huku akitoa wito kwa maseneta kuzingatia usawa.
The objective of this program is to improve resilience of our pastoralists, because camels are known to resist drought, and also basically because camel milk and meat is medicinal. And it's also an equalization program because in the highlands we have an agricultural program of mechanization and provision of certified seeds to farmers.
Tunajua ngamia kwa area hii yetu haipatikani. Kwa hiyo mimi naomba tu wenzetu wale ambao wamefaulu kupata, tunaomba tu waende watunze, walishe, pewa madawa ili baadaye baada ya miaka 2 3 waone faida, kwa sababu tunajua ngamia ni kitu mzuri sana, ni mnyama ambaye iko na faida sana.
Tunaomba tu Wasamburu wale wamepata ngamia wasijaribu kuuza, wajaribu kutunza, wajaribu kuhakikisha kwamba ngamia inapata hisi ngamia mapewa ina multiply. Ngamia inachukua mwezi 12 kusaa.